Mwana ukuu wa Mwafrika, bila shaka unaendelea vizuri kabisa, na ni mara nyingi sana siku zote tumekuwa tukiongea kuhusiana na mtata na mtaalamu Vladimir Putin, na nimekuwa hapa nikiongea kuwa huyu ni baba mtakatifu wa vita, na kwa bahati mbaya sana watu wengi wamekuwa wakinipinga, lakini mimi huwaga ninapoongea jambo na kuwa nimelifanyia utafiti wa kina. Sasa ninyi wenyewe tena mnakuja mnathibitisha tena kuhusiana na hiki kinachotokea ulimwenguni, maana hatukutegemea sisi kiongozi mkubwa duniani wa mambo ya imani kama Papa leo hii aanze kuongea kuwa ndoa za jinsia moja ni zinaruhusiwa. Tunapokuwa tunasema Vladimir Putin ni baba mtakatifu wa vita, anapigana vita dhidi ya nini hasa? Anapigana vita dhidi ya jambo gani? Au Putin anapigana vita dhidi ya kitu gani hasa? Kwa tunapokuwa tunaongea kuwa baba mtakatifu wa vita Vladimir Putin, kwanza ukiachilia mbali vita vya uwanjani, lakini unakuja vita vya kimaadili, kwa sababu tunaishi kwenye ulimwengu sasa ulioporomoka maadili, mpaka unakuta kiongozi mkubwa wa kanisa, kiongozi mkubwa wa imani kwa cheo kama cha Papa anakuja anasema kuwa ndoa za jinsia moja, anawaamuru mapadri waweze kufungisha ndoa za namna hiyo, hata watu wakija kuwa eti wote hawa tuwapende. Lakini tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya Askofu Ruwaichi wa Tanzania. Yeye alisema kuwa hiyo kitu hawezi kufanya. Anasema mtu amekuja hivi eti na mpenzi wake, wanaume, anasema kuwa mimi nimekuja ili tuweze kuoana na huyu mpenzi wangu. Yeye hicho kitu amesema hafanyi. Akawa amenikumbusha hata msimamo wa kanisa la Anglican kwa huku kwetu huku Tanzania huku. Ninakumbuka kwa sababu askofu mkuu kule wa makanisa ya Anglican Marekani, yeye mwenyewe sijui kama yuko mpaka leo hii, yeye mwenyewe shoga, lakini na ndoa za jinsia moja alikuwa anafungisha kanisani. Alafu akawaambia, lakini kanisa la huku likasema hapana, huo utaratibu sisi hatuko tayari. Kwa hiyo tunashukuru kwa watu ambao wana misimamo, kwa sababu tujue hata hawa maaskofu wakuu wao kama hivyo au viongozi wakuu, na wao sio Mungu, na wao ni wanadamu pia. Kwa kuna wakati mtu anaweza akachemka, kuna wakati mtu anaweza akakosea, na vitu vingine ni tamaduni zao kule, wanajaribu wataka kutuletea sisi huku. Kwao kule ni utamaduni wao wao. Umeona? Kwa hiyo sio lazima sisi tuchukue utamaduni wao tuanze huku na sisi eti kuuingiza. Alafu cha ajabu sana kule utamaduni wao wanauingiza mpaka kwenye imani. Ndipo hapo wanakuja kudistort nini? Kudistort imani. Kwa hiyo tunaposema Vladimir Putin ni baba mtakatifu wa vita, sio tu vita vya kupigana na bunduki, lakini baba mtakatifu wa vita pia vita vya kimaadili. Kwa sababu kumbuke, nchini Urusi walipiga ushoga marufuku, mashoga nchini Urusi, lakini walipiga marufuku pia kuasili watoto, watu ambao wamebadilisha jinsia. Maana kuna watu lile neno lile LGBTQ lina maana ndefu sana. L lesbian, G gay, B bisexual, LGBT transgender, LGBTQ queer, na sasa hivi ni LGBTQ plus na vitu vingine huku, maana mtu hajulikani jenda. Kwa hiyo hata sasa hivi ukianza kuangalia hata kwenye mitandao au wakati unaingiza zile details zako au unaingiza, wanakuambia ingiza majina yako, labda namba yako ya simu na jenda, pale kuna mahali ambapo pia wameweka na kipengele cha mtu asiyetambulikana jenda. Kwa hiyo ni mambo ya namna hiyo. Kwa hiyo vitu vingine tunasema ni utamaduni wao. Sasa huku nchini Urusi, Vladimir Putin huyu alipiga marufuku mtu aliyebadili jinsia kwa asili mtoto. Tunaposema kuasili mtoto, mtu aliyebadili jinsia kuasili mtoto, maana yake ni kumadapt, au vile mtu anasema kuwa kuadapt ndio kuasili kwa Kiswahili. Mtu anasema mimi nitamchukua huyu mtoto nitamlea. Nafikiri unajuaga watu wa namna. Kwa hiyo alipiga marufuku sheria ya Urusi Alikataza kwa mtu aliyebadili jinsia kuasili mtoto, kwa sababu Putin alikuwa anajua kabisa mtu aliyebadili jinsia ataenda kumharibu mtoto, kwa sababu yule mtoto ataona ni kitu cha kawaida, ataona ni kitu ambacho hakina tatizo lolote. Nakumbuka kuna mwanamuziki mmoja, simkumbuki jina, si ni Maradona, kutokea Marekani, aliasili mtoto kutokea Malawi, mtoto wa kiume, akaenda naye Marekani. Huyu mwanamuziki simkumbuki vizuri. Aliasili yule mtoto, alafu yule mtoto amefika kule amekuwa shoga. Sasa unakaa unajiuliza, amemtoa huku Malawi, kamuasili, nafikiri na ndugu zake wakajua sasa mtoto wetu amepata neema ya kwenda kukaa huko wapi, huko Ulaya, Marekani, kwa sababu ndo akili zetu Afrika tunajikataa, ndo akili zetu wa Bongo. Yaani wewe unaona mimi nikienda Mamtoni nitakuwa nimewini sana, lakini kumbe mamtoni yetu sisi ni hapa Bongo. Mamtoni yetu, kwa sababu lazima tuumbe katika akili zetu kuwa Afrika ni nyumbani kwetu, kama vile ambavyo Wahindi wameumba katika akili zao kuwa India ni kwao. Muhindi umkute popote utajua tu huyu ni Muhindi kwa sababu anaenda na tamaduni za kwao. Kama vile Mchina alivyoumba kichwani mwake kuwa kwetu sisi ni China. Kwa ndivyo ilivyo sasa. Kwa hiyo manake hawa wazazi wakajua, oh, mtoto sasa amepata, lakini ameenda amekuwa shoga yule mtoto kule. Kwa hiyo manake aliasiliwa au alikuwa adapted na watu wenye matabia hayo. Ndio maana Putin akakataza. Sasa baada ya hapo tena tumeona juzi hapa Vladimir Putin ametunga sheria ya kufunga mashoga. Yaani kama kile kile kinachotokea Uganda hapa. Ametunga sheria ya kuwafunga mashoga na ikibidi wakati mwingine kuwaua. Kwa sababu hakuna taifa unaloweza ukalipata taifa la watu ambao watakuwa ni mashoga. Ndio maana mimi ninaposemaga Baba Mtakatifu wa vita, watu hawanielewi, wanasema wewe unakosea, watakatifu ni watu wengine. Wewe huwezi ukamuita Putin ni mtakatifu. Jamani, utakatifu huwa unaangaliwa kwa matendo, mwenendo na maneno unayoyaongea. Kwa ndio maana tunasema sasa hivi, sasa tukianza kufikiria au tukianza kutafakari, kati ya Vladimir Putin na Papa ni nani mtakatifu? Kwa sababu Papa anawahimiza viongozi wa kanisa ili ambalo ni kanisa kubwa kabisa ambalo tunaweza kusema pia ni kanisa mama, viongozi wawafungishe ndoa watu wa jinsia moja. Huyu ni kiongozi mkuu, Papa mkuu wa kabisa wa kanisa. Lakini mimi nashukuru Mungu kwa sababu baadhi ya mapadri na baadhi ya maaskofu duniani wamekataa, sio tu kwetu hapa Tanzania, na baadhi ya mapadri wamekataa pia hiyo, wamesema no, hii hapana, hii unatuingiza vichakani, hatuwezi kuwabariki watu wanaoana wa jinsia moja. Kwa hiyo ndugu zanguni, tunapoongea muwe mnaelewa. Tumeanzaga kuongea kule IBM, kule kwenye ile channel ya Mpoki Buya, huku sasa kwenye Ukuu wa Mwafrika hapa tunaongea tena. Tukiwa tunaongea tunajua vitu vinavyoendelea huko duniani. Kwa tuliposema Vladimir Putin ni baba mtakatifu wa vita, maana yake ni vita hata pia vya maadili. Maadili yakikosekana, ukumbuke tupo kwenye vita, kizazi kinaharibiwa. Mashoga wanakuja sasa hivi Afrika na kuanza kufundisha watoto mashuleni waone ni jambo la kawaida. Na unajua kitu kishakiona cha kawaida utaona hakina shida. Lakini ndugu zangu, ni Biblia imekataa na msahafu pia vile vile umekataa. Sasa ndio tunajiuliza, hivi kati ya Vladimir Putin na Papa ni nani ambaye ni mtakatifu katika jambo hili? Utakuja kugundua Putin ndiye mtakatifu kwa sababu amepiga marufuku na amepiga vita kitu ambacho Papa yeye anakiendeleza. Kwa hiyo unaweza ukaona hivi vitu ni vitu vya ajabu kweli. Sasa unashajiuliza Papa amewaza nini mpaka aanze kusema kuwa watu wa jinsia moja wafungishwe ndoa wakija kanisani? Mahali kanisani ambapo ndipo tunapopategemea kuwa maovu yote ndio tukifika pale tunaoshwa dhambi zote na kusafishwa kila kitu, kwa sababu kitendo cha mtu mpaka awe shoga ni vifungo vile. Kwa tunaamini kuwa tukienda kanisani tutafunguliwa. Sasa tena tufike kanisani tukute tena kuna ndoa, alafu ndoa ni Juma na Joni wanaoana. Yaani si utaelewa kitu hapo? Au mkute ni Beatrice na Mwajuma wanaoana. Yaani utaelewa hicho kitu kweli? Umeona? Na hapo ni kanisani. Ndio tunarudi pale pale mimi niliposemaga kuwa kati ya taifa la Urusi na taifa la Israeli, hivi ni lipi taifa teule la Mungu? Kwa sababu Urusi amepiga marufuku mambo ya ushoga, Wakati Israeli kila mwaka kilele cha maadhimisho ya ushoga duniani huwa kinafanyikia wapi? Huwa kinafanyikia Tel Aviv, Israeli. Sasa ndio hapo nilipokuwa nauliza, kwa sababu wale ambao tunawaamini, wale ambao tunajua kabisa hawa ndio wanatuongoza kwenye njia ya Mungu, matokeo yake yamekuwa ni hayo. Kwa ndugu zanguni, mimi ninaposemaga Vladimir Putin ni baba mtakatifu wa vita, mjue huwa ninamaanisha ninachokiongea, mjue huwa ninaelewa ninachokiongea. Imefika sasa hivi sasa mpaka kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani ambaye ni Papa, ambaye watu wengi wanamtegemea na kuona, leo hii anasema mapadri wawafungishe ndoa watu wa jinsia moja. Ndio swali nauliza, hivi katika hili kati ya Putin, Vladimir Putin na Papa, ni nani ambaye ni mtakatifu? Ni nani anayestahili kuitwa baba mtakatifu? Kwa upande wangu mimi ni Vladimir Putin ndiye anayestahili kuitwa baba mtakatifu. Karibu sana, tunaendelea kupeana taarifa na maarifa na kufanya uchambuzi wa mambo kadha wa kadha. Ninakushukuruni sana kwa kuendelea kutufuatilia. Asante sana.